Nimemwona rafiki wa thamani kubwa, ananipenda kwa pole, kwa pendo amini. Kuishi kutengwa naye la huku siwezi, tunakaa pamoja Bwana nami. Julai 8, kesha la asubuhi lisemalo Yesu, jina lipitalo majina yote. Kichwa cha somo siku ya leo kinasema mwalimu na rafiki mpendwa. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa mibaraka yako. Tunakushukuru kwa masaa haya matakatifu ya Sabato. Tunakuomba tubarikie tunapokwenda kujifunza neno lako kwa jina la Yesu, amina. Mwalimu na rafiki mpendwa. Fungu linatoka katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa 36, linasema, Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwendapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Akiwaangalia wanafunzi wake kwa upendo wa kimungu na kwa huruma ya ajabu, Kristo alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Yuda alikuwa ameondoka katika chumba cha juu na Kristo alikuwa peke yake na wanafunzi 11. Alikuwa anakaribia kuzungumzia juu ya utengano kati yake na wao uliokuwa unakaribia. Lakini kabla ya kufanya hivyo, alieleza mada yake kuu ya utume. Hili ndilo jambo ambalo Yesu aliliweka mbele ya wanafunzi wake wakati wote. Ilikuwa furaha yake kuwa kudhalilishwa kwake na mateso yake yote viwe kwa ajili ya utukufu wa jina la Baba yake. Anaelekeza mawazo ya wanafunzi wake kwa mada hii ya kwanza. Ndipo akiwahutubia kwa maneno ya upendo na mguso, enyi watoto wadogo, alisema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile mlivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Wanafunzi hawakuweza kufurahia maneno haya walipoyasikia. Hofu iliwashika. Walimsogelea Mwokozi kwa karibu zaidi, kiongozi na Bwana wao, mwalimu na rafiki yao mpendwa. Walimpenda zaidi kuliko hata maisha yao wenyewe. Walitegemea kupata msaada kwake katika matatizo yao yote. Walipata kwake faraja nyakati za huzuni zao na kukatishwa tamaa kwao. Sasa alikuwa anawaacha kundi lenye upweke, kundi lililotegemezi. Hofu na giza vilijaza mioyo yao. Lakini maneno ya Mwokozi yalikuwa yamejaa matumaini kwa ajili yao. Alijua kuwa iliwapasa kukabiliwa na mashambulizi ya adui na kuwa ujanja wa shetani hufanikiwa zaidi dhidi ya wale wanaogandamizwa na matatizo. Alafu ndipo alipoelekeza macho yao mbali na vinavyoonekana, badala yake waangalie visivyoonekana. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 18. Alihamisha mawazo yao kutoka katika maisha ya kidunia na kuyaelekeza katika maisha ya mbinguni. The Desire of Ages, ukurasa wa 662. Katika somo la leo tunafundishwa kwamba tunaye mwalimu na rafiki mpendwa. Na rafiki huyu ni Yesu Kristo ambaye anatupenda upendo wa kweli, apendaye kutujulisha mambo yanayokuja na anapenda kutupa msaada pale ambapo tunauhitaji. Hapa tunaona kwamba Kristo alikuwa anawahurumia, lakini pia alionyesha upendo katika maneno yake. Leo katika Sabato tunapoelekea kuitunza, tujue ya kuwa tunaye mwalimu wa kutufundisha mambo yetu yote katika maisha haya na juu ya uzima wa milele, lakini ni rafiki yetu pia ambaye tunaweza kumweleza mambo yetu yote na akatushauri kwa upendo, kama ambavyo tuliwahi kujifunza katika masomo yaliyopita ya kuwa upendo upo ndani ya Kristo na kamwe hatatushauri kwa ajili ya sisi kupata hasara, bali faida ya uzima wa milele. Bwana atusaidie tuweze kumtumainia na kumtegemea katika siku yetu ya leo na maisha yetu yote. Tafakari zaidi inasema, ikiwa Yesu ananijengea nyumba katika matumaini ya kutumia umilele pamoja na mimi, ni vipengele gani vya tabia ninavijenga katika maandalizi ya umilele? Ni swali kwako ndugu msikilizaji, ni swali kwangu pia. Ni vipengele gani vya tabia ambavyo sio vizuri ambavyo ninavijenga, ninavitengeneza kwa ajili ya maandalizi ya uzima wa milele? Hapa kuvitengeneza au kuvijenga, tunarejea katika amri 10 za Mungu na tunaangalia, tunajipima, kujitazama kama kwenye kioo kwamba ninaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu au la, na vipengele hivyo ni vipi? Ndio tunauliza katika swali hili ya kuwa ni vipengele gani vya tabia ninavijenga katika maandalizi ya umilele.
Tunakutakia tafakari njema na Bwana atutangulie kutengeneza yale ambayo yanatupasa ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Amina. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili lililo jema. Mwalimu na rafiki mpendwa, tumejifunza maneno mazuri yenye matumaini. Tunaomba ukayakuze yakawe mmea mkubwa katika mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku, zaidi sana siku ya leo. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.